Kwa sababu uhitaji upo, lazima hii tena vitagharimika tena kutengeneza ili viende mjini, viende huko vinavyotakiwa vipatikane.
Umeona bana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kabla hatujaanza kuambia wale tunataka tuwe sawa na nyie, inabidi tuanze namna gani ambavyo tutakuwa sawa na wao bila kuwashirikisha wao. Yaani that means ya kwamba unaenda unamwambia tajiri yako, na mimi nataka niwe tajiri bana, sitaki uniajiri tena. Atakuelewa?
Hawezi kukuelewa. Sio tu tajiri, hiki biashara biashara tu mnafanya. Hivi huu mzigo unanunua wapi?
Hawezi kukupa siri ya ushindi.
Hawezi kukuambia kabisa, maana najua akikwambia wewe huwezi kwenda tena pale kwake.
Au utakuwa tena mfanyakazi wake. Itakuwa shughuli kweli kweli.
Yes, kwa sababu viongozi wetu wanahudhuria kwenye mikutano kama hiyo, lakini pia yani mimi naamini watakuja na kitu kipya ambacho wenzetu wanakifanya kwenye masuala mazima ya uendelevu wa sekta ya afya, kwamba wanafanyaje katika kuhakikisha mataifa yao yanakuwa sawa kwenye masuala mazima ya utoaji huduma kwenye suala zima la magonjwa kama haya ya mlipuko. Kwa hiyo mimi naamini tutafika mbali tu.
Excellencies, ladies and gentlemen, for decades now, many health systems globally have been facing an increasing demand due to changing patterns of demographic, epidemiological, and socioeconomic transitions. Globalization, urbanization, digitalization, climate change, and aging population have overstretched the capacity of health systems to attain health outcomes. The COVID-19 pandemic magnified these patterns and waged division in societies, with the impacts borne disproportionately by the most vulnerable. The old adage says, every cloud has a silver lining, and this is the case with the COVID-19 pandemic.
BT Busy Traffic.